Imetangaza jamani, ukikutwa Mtanzania wowote unamwita Mavambo Debora, unakula pingu jela miezi 6. Miezi 6 ukimwita Debora, sio jina lake, anaitwa Diblo Mavambo dikteta.
Lazima uweke na cheo mwisho.
Dikteta Diblo Mavambo dikteta. Ukuta ule unamwita Debora, pingu, unakula pingu, unaenda jela na utoki tena.
Haina mzamana.
Haina mzamana. Haina mzamana. Sisi jana nimeangalia kuna clip moja ali kama siona kama namuongelea sana, ila yule mdogo narudia tena ikauli, yule mdogo anaongea vitu vya kujielewa, atakuwa kidogo anapoongea fact aeke na mipaka. Jana eti anaongea eti kuna timu, kuna mtu wanaambia hamna kuchekesha. Sasa kama mtu anachekesha kwa nini asichekeshe? Kwa hiyo unavyoona Simba ile kosa bilioni 7. Kwa hiyo unavyoona Simba ile sina ile anacheka. Hivyo anajitoa ufahamu. Sisi mchezaji wa ndani Kibu Denis anapewa milioni 300, mchezaji wa ndani milioni 300 na mshahara miezi 6. Mchezaji wa ndani. Yusuf Kagoma kala milioni 100 na pointi. Yaani wachezaji wa ndani peke yao wamemaliza bilioni 3, wachezaji wa ndani peke yao. Yule Ateba nafikiri anakuja kwa shilingi ngapi Ateba? Mpaka umleta kubali kucheza ligi ya Bongo. Ateba shilingi ngapi unajua?
Panda ndege tatu.
Shilingi ngapi unajua Ateba? Sisi Ateba kwa tunamgombea na Man City. Kwa tunamgombea. Man City amepeleka ofa na sisi tumepeleka ofa. Mvutano kawa mvutano, mvutano, mvutano. Kakubali ushawishi wetu kaje Simba. Tuje tuongee na wewe Yanga.
Ndege tatu kapanda.
Kapanda ndege ya kwanza, kashuka Dubai, kalala Jumeirah Beach. Kuna hoteli inaitwa Jumeirah Beach unaijua ipo Dubai hapo. Hiyo usiku mmoja kulala milioni 6. Kalala pale siku 4, kapanda ndege katua Kenya. Kapanda ndege kaja Tanzania, kaja kuichezea Simba Sports Ateba. Bilioni 2.5 usajili wake Ateba.
Mmeridhishwa na performance yake mpaka sasa?
Timu inatengeneza, si unaona? Kwani wewe mwenye mchambuzi wewe Isa Dede, wewe mtu wa mpira bwana. Hii Simba hii utafanyisha na Simba kina Saido. Simba kina Saido kaangalia benchi kakaa boko. Hatu aingie benchi. Yupo benchi Swadogo yupo benchi. Simba hii utafanyisha na ile. Hii Simba Mavambo anaanza benchi. Hii Simba ni nani sijui nani watu wanaanza benchi kina Kijili. Hii Simba sijui watoto wanaanza benchi. Mkwala anaanza benchi. Simba inapiga mpira na mpira unaridhisha. Point yetu sisi, target yetu sisi, kuleta heshima.
Hapo Mpanzu hajaanza kufanya kazi.
Mpanzu kakaa hapo. Kuna mtu anaondoka Simba ujue abaki.
Nani?
Hatumtaji. Ila kuna mtu anaondoka kumpisha mtu.
Golikipa.
Kuna mtu anaondoka kumpisha mtu.
Golikipa ni?
Anaondoka mtu anakuja mtu. Hatumtaji ila kuna mtu anaondoka. Hili dirisha dogo sisi hatusajili sana, tunasajili watu hao
wawili.
Wawili tu ambao ndio watakuja kuleta maafa makubwa kwenye nchi. Hawa watu wakitua maafa makubwa, watu Nani?
mmoja ndo mnamtoa kwa mtani. Mmoja ndo mnamtoa kwa mtani.
Yule mmoja si nishakwambia. Yule shughuli ishaisha yule. Yaani wewe ngoja nikupe siri moja usiyojua. Ngoja nikueleweshe kitu bwana Isa Dede usiyokijua. Kuna mtu akikupigia simu huwezi kukataa. Iangalie ligi yetu ilivyo. Kuna kitu nataka nikupe challenge muielewe. Kuna iangalie ligi ilivyo. Alafu nakuuliza maswali unijibu. GSM kadhamini timu ngapi za ligi kuu ambazo zina logo ya GSM mbele? Hazifiki 8?
Zinafika.
8 zinafika? Una timu 8 umezidhamini wewe mwenyewe ambao una uwezo kukaa nao kikao cha faragha usiku muda wote ukatengeneza matokeo unayotaka wewe. Wewe unavyohisi Mo Dewji anashindwa kudhamini timu hata 10. Mo ni mtu wa mpira. Mo anaujua mpira. Nadhamini timu yangu Simba tushindanie nini ubingwa. Mo ana uwezo kusajili Yanga, Azam, sijui nini, timu zote anasajili akitaka.
Anaweza?
Anaweza akasajili Yanga, akaithamini Yanga, Azam, Mtibwa.
Mo huyo.
Mo ana uwezo kufanya hivyo.
Wananchi
Ndio tajiri namba 1 sasa. Kagugo namba 1 moja, sehemu upo si namba ngapi uko chini huko. Lakini anajua mpira, mpira upo hivyo. Mpira una mipaka yake. Kuna muda unatakiwa nadhamini timu yangu moja hii, tuna mpira ni mashindano.
Kwa sababu ukiangalia mahesabu ya mpira, nani kama unaweza kujuza faida mpira inapatikana vipi? Kwa sababu ile kombe lenyewe mnamgombea, yani kombe unaogombea thamani yake ni ndogo kuliko kikosi ulichosajili. Unanielewa vizuri? Yaani kombe unaogombea thamani ni ndogo kuliko kikosi ulichokuwa nacho. Umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia mpira una fakti zake na una process zake. Haiwezekani wewe ligi nzima unasajili timu, unadhamini timu 8. Hilo swala tushaambia TFF, msimu ujao hatutaki kuliona tena. Msimu ujao hatutaki kuliona tena. Kama wataki watuambie tukacheze na kubwa zetu huko Spain. Kama wataki tuhamishe sisi timu yetu ende Spain tukacheze na kubwa zetu kina Madrid huko kina Barcelona. Sisi tunacheza tu ligi ya Tanzania kwa sababu ndio hivyo, ndio nchi yetu. Lakini sisi kiwango chetu tunaweza kucheza nchi Madrid tunacheza, Spain, Uingereza tunacheza sisi. Timu yetu unaiona ile, nchi yote sisi tunacheza.
Mnyama huyo.
Sisi Simba unayoiona ile tunaweza kucheza pale Spain, tunaweza kucheza England, tunaweza kucheza Ujerumani, Bundesliga. Tunacheza kile kikosi cha Simba.
Wakina mnyama wakina Ateba.
Kama wataki, narudia tena hii kauli. Kama wataki TFF msimu ujao kutoa, yani GSM kudhamini timu nyingi, msimu ujao sisi tunahamisha timu, tunapeleka huko kwa wakubwa wenzetu Spain, Uingereza, Italia, huko tunaenda kucheza kwa wenzetu. Tuache ligi yao.
Kwa mtakuwa mnatumia lugha gani huko?
Kule sisi wewe shako na wewe nenda siku pale Bunju pale, nenda uwanja wa Bunju kule kwenye mazoezi Simba kule. Kule hakuna Kiswahili she. Hey, come, come, come. Yeah, move there, move there. Move, move, hey. Come, come, hey. Keep there, keep there. Hapo Bunju ukienda.
Koma sava, koma sava.
Yaani kule hamna Kiswahili. Kwa wenzetu, kwa ndugu zetu hapo nenda sasa. Haya, Mkude piga mpira, hili limepigwa. Mpira umepigwa. Mkude piga. Imepigwa. Chama yeye anajua Kiswahili. Mimi kwa fujue kwa nilisahau. Mimi nilijua Mzingeli, sisi Mzingeli. Kiswahili hajui mama yangu siku anafanya interview eti. Wewe ndio unamuoje wewe. Wewe hapo tena Sadede. Mvipi kuhusu ile mechi? Kwani kashangaa na maana Sadede Kiingereza hajui mpaka anamhoji Kiswahili atajibuje? Nasikia oh, nashukuru mechi hawa anasema mna mchezaji. Mchezaji hamna. Hadi vile ulivyomhoji. Vipi kuhusu mechi ya dabi Simba na Yanga? Sasa mimi nikahisi Sadede Kiingereza hajui mpaka anamhoji huyu hivi atajibuje? Nikaanza kusikia nashukuru sana mechi ngumu kwa sababu hamna shughuli. Ndio wale yale. Umeona sasa? Ndio ujue tofauti. Hivi nikupa tofauti ya mchezaji kwa ajili Kiswahili. Tofauti yake unajua? Chama toka ajue Kiswahili na kiwango kimeshuka.
Yaani hapo kuna shida gani hapo? Hebu nifafanulie.
Chama toka ajue Kiswahili na kiwango chake kimeshuka. Ataongea na Mkude atapelekwa Mwananyamala. Ataongea naye atapelekwa wapi? Kwa sababu anajua Kiswahili. Na ndio maana sisi Simba kule ukiingia kwenye kambi ya Simba imeandikwa juu speaking English only two.
Marufuku.
Marufuku speaking English only. Kambi ya Simba bwana.
Come, come, come.
Squeeze, squeeze, squeeze back, squeeze, move there. Wote wazungu.
On toss, on toss.
Alisalimu kwa juu Kiingereza tumempeleka kasoma English course. Wote Kiingereza.
On toss, on toss.
Wote benchi la Simba ukiangalia unaweza kujua benchi la Man City vile. Kiingereza wote ule kwanza ule kocha kana kulaga suti hapo anatulia hivi.
Rudi nyuma hapo na style kana dunga ile hapo.
Anatulia hivi anaangalia hivi. Afu tena hivi. Hapa anatulia. Hapo hata TV anavyomgandisha. Unasema Man City hapa.
Wanamgandishaje style yake ya kuruka koti?
Wewe anafanya hivi. Anatulia kwanza hivi. Ukimuta anafanya hivi. Hapa anatulia hivi. Anarudi hivi. Yaani yule kocha nikwambia ukweli. Hatujawahi kupata kocha kwenye nchi kama yule pale. Ndio maana katika usajili wa benchi Simba alichokifanya msimu huu. Ushakuonaga simu inauzwa kuna simu used na full box. Sisi tumefanya full box. Benchi lile.
Benchi la Simba ni full box.
Full box. Wamekuja hadi mfagiaji kutoka Saudi. Kocha mkuu, kocha msaidizi, sijui nani, mfagiaji wote kutoka Saudi. Matola tu kaekwa kwa ajili anajua. Yaani kaekwa Matola baba kwa ajili tu kutunza hazina za Simba. Wote. Ndio maana Simba unaiona ile. Na tukio tutaofanya msimu huu utakuja kuniambia Sadede.